Moja kwa moja tuelekee katika eneo la Pwani, kwani wavuvi wanaohudumu huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wamefunga soko la kuuzia samaki kwa madai kwamba mwenyekiti wao anawakandamiza na kushirikiana na mabwenyenye ili kuuza kipande cha ardhi wanakofanyia kazi. Kufungwa kwa soko hilo linalomilikiwa na serikali ya kaunti kunasemekana kuathiri pakubwa biashara ya samaki eneo la Mtwapa.
Wakiwa na hamaki waliamuru kufungwa kwa soko hilo ambalo kwa siku ya kawaida wao huleta pato lao kupimwa na kisha wateja kuuza samaki pamoja na serikali ya kaunti ya Kilifi kupata kibaba.
Shida zetu sote tunasuasua sisi wavuvi bwana. Chairman wetu mbwana hatuna imani naye sote. Anatunyanyasa.
Wavuvi wameamua soko waifunge, kusiendelee shughuli zozote hapa. Kila mvuvi akitoka aende na samaki wake, kwa sababu chamani amefika wakati amekuwa mtu asieleweka, mtu amekuwa anadharau wanachama wenzake, yani mtu akibinafsi anaamua yeye mwenyewe.
Mahali kama hapa kama kutapimwa, lazima waambiwe wahusika ambao wanatumia hii sehemu wajulishwe, wajue kuna kitu gani kinachoendelea.
Haya yote ni kutokana na tetesi kuwa mwenyekiti wao anawatizama kwa jicho la pili, wakidai kushirikiana na mabwenyenye ili kuuza kipande cha ardhi wanachofanyia kazi.
Hatujajua mahesabu yetu yanaenda vipi. Hakuna assembly ya wavuvi. Ikiwekwa assembly inawekwa ya kamati kuu, na ikiwekwa ukiona wameweka assembly ujue kuna kajama itatoka.
Bandari yetu ni kama imeuzwa, hakuna mahali taweza kufanyia ukarabati wa maboti, hakuna mahali taweza kupandisha ngarawa zetu na kuweka kama sifa.
Hili limesababisha hata biashara yao kwenda chini, wateja wengi wakidai kuanza kutafuta mbinu mbadala za kupata samaki ambao hupendwa sana katika maeneo mengi ya kitalii yaliyoko mjini Mtwapa na Mombasa.
Imebidi ya kwamba alituondolea mdogo wake kwa sababu atafune pesa vizuri. Sasa hivi soko nchafu, sasa hivi wavuvi hawapimi samaki ndani. Niambie hicho chama kitaendelea na nini? Kwa sababu ni kwamba yule analofanya jambo lake anajiwekea kibinafsi wake. Hajui watu walitetea vipi, hajui watu wanaenda vipi. Nani anayekufa deli hapa? Pata amekufa ni mvuvi. Sasa mvuvi hana haki na mvuvi naye anataka haki yake.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.